Apewe sifa, shukrani na utukufu. Basi wandugu wapendwa, nawaza nyinyi wote mko wazima mahali mnaopatikana. Na leo nimependa kusumulia kuhusu jambo ambalo ni la msingi kwa maisha yetu ya Kikristo. Na ili fundisho ambalo tutajifunza siku ya leo inatokana na swali ambayo ndugu yetu aliuliza kuhusu ubatizo. Akasema, je, katika kitabu ya Yohana sura yake ya 3 mstari wa 5 tunaona Yesu akiongea na huyo ndugu Nicodemus. Sasa je, Yesu alimaanisha nini kwa kusema kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho? Basi naomba tuingie katika maandiko, lakini mbele ya kuanza hayo mafundisho nitaweka kwanza msingi ambao itakuwa mwanzo wa somo letu. Basi tutasoma kwanza katika kitabu ile ni ya Waefeso sura yake ya 4 na mstari wa 4. Inasema, kuna mwili mmoja na roho mmoja, kama mulivyoitwa mpokee tumaini moja. Tena kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, na Mungu mmoja ambaye ni Baba wa yote, aliye juu ya wote, anayefanya kazi katika yote na aliye ndani ya yote. Amina. Kama tulivyoona hapo, maandiko yanatuonyesha kwamba ubatizo ni mmoja. Na makanisa mengi za leo wanaongea mambo ya ubatizo na wanakubali kwamba ubatizo ndio chanzo la wokovu ya mwanadamu. Lakini ukitizama unakuta ubatizo ziko tofauti. Kuna wale ambao wanabatiza watoto wadogo, tena wakikumwagia maji kwa uso wako. Kuna wale ambao wanabatiza katika jina la Bwana na jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuna wale ambao wamesema inabidi ubatizwe katika jina la Yesu na hilo jina inabidi iwe jina lake la Kihebrania, yaani Yehoshua. Kuna watu ambao wanabatizwa sababu ya wale ambao waliokufa kama walikuwa wapagani. Yaani ubatizo zimekuwa nyingi, lakini sasa kutokana na maandiko, ubatizo gani ndiyo ya kweli? Sababu hii mafundisho ni ya muhimu sana kwa maisha yetu ya wanadamu. Na kwa somo la leo tutajifunza ufunuo wa kweli ya kiroho ambao itakuwa tofauti na yale mengi ambao umesikia huku na huko. Katika ulimwengu wa leo, wengi wanadhani ubatizo unahusiana tu na maji, kuingizwa ndani ya maji kama ishara ya wokovu wako. Lakini swali ni hili hapa. Je, kweli Yesu alimaanisha ubatizo wa maji ya kawaida au alizungumzia kuhusu ubatizo wa kiroho unaotokana na neno la kweli na Roho Mtakatifu? Sababu kwa kuongea kusemesha ukweli, maji ya kawaida haiwezi ikatakasa wala ikasafisha nafsi yako, sababu siku zote kwa maisha ya wanadamu tunaingia ndani ya bafu, Tunajimwagia maji, tunajiwash, lakini bado sisi tungali na maisha ambayo si maisha mazuri mbele za Mungu. Maisha yetu ya dhambi haioshwe kwa maji ambao sisi tunaoga siku zote. Na ndio kwa maana ni vizuri kutambua wakati Yesu alipoongea kuhusu maji, ni vizuri kujua maji inamaanisha nini kupitia maandiko. Na kwa kubatizwa kwa maji kuna mambo ambayo yanafatana mbele ya wewe kuwekwa ndani ya maji ya kawaida. Kitabu ya Marko sura yake ya 16 mstari wa 15 mpaka 16, Marko anasema, huyu ni Yesu alikuwa akiongea na mitume akisema, enendeni ulimwenguni kote mukaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aniaminie na kubatizwa ataokolewa. Sasa hapa tunaona kwamba mbele ya kubatizwa kwa maji ya kawaida ni vema kwanza mtu asikie injili ambayo ni neno la Mungu. Hiyo neno ndiyo inaleta ubatizo wa Roho. Sababu mbele ya kubatizwa ndani ya maji ya kawaida ni lazima kwanza mtu apate ubatizo wa Roho. Na hiyo ubatizo wa Roho unakuja kwa kusikia kwanza neno. Tena sio neno la kila mtumishi, bali ni neno ya wale ambao wao wenyewe kwanza wameshabatizwa na hilo neno. Tukisoma katika kitabu ya Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa 13, tunaona kwamba mtu habatizwe kabla ya kusikia neno la kweli, yaani injili ya wokovu na kumwamini Yesu. Alafu ndipo hupewa muhuri wa Roho Mtakatifu, yaani Mungu mwenyewe anaweka muhuri ya Roho Mtakatifu kwa wale ambao walisikia, wakaamini, wakabatizwa. Huo muhuri ni kama deposit ambao unaenda kuweka kwa nyumba. Unapana hiyo pesa ya kwanza, unasema hii nyumba ni mimi ninataka kuinunua, ni ya kwangu. Mtu yeyote, mtu mwingine asiingie hapa, sababu mimi naenda, lakini nitarudi na kumalizia deni. Sasa wakati wa Kristo tumepewa muhuri ya Roho Mtakatifu, inamaanisha ni Mungu ameweka roho yake ndani mwetu wakati tumesikia neno, tukalikubali, tukaliamini na tukabatizwa. Sababu hawezi ukabatizwa kwa maji mengi kabla hujasikia neno. Sababu unaamini nini ili ubatizwe? Ndio kwa maana kitabu ya Warumi sura yake ya 10 mstari wa 17 wanatuambia, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa mbele ubatizwe kwa maji, inabidi ubatizwe kwanza kwa roho, ndani ya roho yako, upate ubatizo wa roho yako. Na maji ambayo tunayoongelea ambayo nakubatiza ndani ya roho sio H2O ambao ni maji ya kawaida, bali ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe, na neno lake pia ndiyo maji. Tena neno lake ndiyo mbegu ambayo tunawekwa ndani ya mioyo yetu. Sasa tunataka tujifunze na tuone kwamba wakati Yesu alikuwa anaongea kuhusu maji, hakumaanisha hii maji ya H2O, yaani maji ya kawaida, bali alimaanisha maji ya neno la Mungu ama yeye. Ubatizo wa kweli ni kuzaliwa kwa neno na kwa Roho. Na ubatizo wa maji unakuja baada ya ubatizo huu wa kweli.
Tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza Petro sura yake ya 3 mstari wa 21. Inasema, maji hayo ni kielelezo cha ubatizo ambayo sasa unawaokoa nyinyi, si kwa kuondoa uchafu kwenye miili yenu, bali kama dhamana ya kuwa na dhamiri njema kwa Mungu kwa ajili ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Hapa tunasikia nini? Hiyo maji ambayo sisi tunabatizwa ndani kwa nje si maji ambayo inasafisha miili yetu na dhambi, lakini kwa Kiingereza wanasema is an engagement of a good conscience toward God, bali kama dhamana ya kuwa na dhamiri njema kwa Mungu kwa ajili ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo maana ya hiyo maji ya nje. Sasa tutatumia maandiko matakatifu kuthibitisha ukweli huyu, kuonesha jinsi Biblia inavyofundisha kwamba neno la Mungu ndilo maji ya kweli yanayosafisha, na Yesu ndiye anayezaliwa ndani mwako wakati wewe unazaliwa mara ya pili. Ni Yesu anaweka mbegu yake ndani ya Mkristo. Sasa hiyo ubatizo na hiyo injili ya kweli ambayo tunasikia ni kwamba Yesu alikufa, Yesu akazikwa na Yesu akafufuka kwa ajili yetu ili tuhesabiwe wenye haki. Hiyo ni ya maana sana, sababu Yesu hangefufuka leo sisi hatungeitwa Wakristo na Ukristo wetu haungekuwa hata na mafaa yoyote. Basi kama wewe ni Mkristo, kitu ya kwanza ni kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako kulingana na maandiko, akazikwa kwa ajili yako kulingana na maandiko, na akafufuka kwa ajili ya wewe kupata haki mbele za Mungu. Basi tusome katika kitabu cha Yohana kutokana na swala ya ndugu yetu ambaye aliuliza. Tuanzie katika kitabu ya Yohana sura yake ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 7. Basi tunasoma. Nikodemo akasema, inawezekanaje mtu mzima azaliwe? Anaweza kuingia tena katika tumbo la mama yake na kuzaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia, ninakuambia hakika, kama mtu hakuzaliwa kwa maji na kwa Roho, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu huzaliwa kimwili na wazazi wake, lakini mtu huzaliwa kiroho na Roho wa Mungu. Kwa hiyo, usishangae ninapokuambia kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Huna budi kuzaliwa mara ya pili. Kama umeshasikia mafundisho yetu, hapa naongea na wewe sasa, utaelewa kwamba wakati mimi nakuwa ninasema roho, ama Biblia ikisema roho, Biblia haimaanishi hiyo mwili ambayo inapatikana ndani yako ambayo ina pump damu. Biblia ikiongea mambo ya roho inamaanisha akili yako. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa ndani ya roho, yaani ndani ya akili yako. Tena hauzaliwa hapo kwa kuwekwa ndani ya maji, bali unazaliwa kwa kuwa na Mawazo mapya ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndio kwa maana Paulo alisema hiyo mawazo ambayo ilikuwa ndani ya Yesu na iwe ndani mwenu. Hapo ndipo wewe utazaliwa mara ya pili ukiwa na mawazo ya Kristo. Na ukisoma katika kitabu cha Methali sura yake ya 4 mstari wa 23, Biblia inakuambia nini? Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemu za uzima. Wakati Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, inamaanisha linda ubongo wako, linda akili yako. Vitu ambavyo umesikia, mahubiri ambayo umesikia, maneno ambayo unasikia, inaweza ikakujenga na inaweza ikakubomoa. Sasa wakati wote utaona Biblia inasema kuhusu roho, ujue inaongea kuhusu moyo wa ndani, yaani si hii roho ya nyama, lakini ni hiyo mafikara mpya ambayo utapata. Na ulinde sana mafikara yako, sababu yale yote ambayo unasikia huko nje, yale yote ambayo unaona na macho yako, yale yote ambayo unapumua, ni kama vile unaulisha mwili wako wa ndani. Tusibakilie tu kwa huu mwili wa nje, tuna mtu wa ndani, na huyo mtu naye anapasha kulishwa, ndio analishwa kwa neno la Mungu. Sasa wewe ukimulisha mambo ambayo sio mazuri, huyo mtu hatakomaa. Tusome katika kitabu ya Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa 27. Inasema, maana ninyi nyote muliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Kubatizwa katika ya, maana nyinyi nyote muliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Nasikia nimeachia hapo. Yaani kubatizwa katika Kristo ni kubatizwa kwa neno la Kristo. Ndiyo kwa maana kitabu ya Warumi inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa ubatizo katika mauti, ili kama Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi pia tuendelee katika upya wa uzima. Neno la Mungu, yaani Yesu, ndiye maji ya uzima. Hiyo maji ambayo Yesu alikuwa anamwambia Nikodemo, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ukaurithi ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa anamwambia, kama mimi ndiye neno na mimi ndiye maji, kama mimi sijakubatiza wewe huwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Tusome hayo katika kitabu ya Yohana sura yake ya 4 mstari wake wa 10. Wakati Yesu alikuwa anaongea na huyo Msamaria, Yesu akamjibu, kama ungelijua zawadi ya Mungu na ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yesu akamwambia tena, kila mtu anayekunywa maji haya, yaani sasa hiyo maji ya kawaida H2O, atapata kiu tena. Inaonyesha nini? Inamaanisha mtu yote ambaye ananawa katika maji ya kawaida angali atachafuka, sababu hiyo maji ya kawaida haisafishi nafsi yako. Hiyo maji ya kawaida haitakase roho yako, bali inasafisha tu uchafu wa nje, na tena hiyo itakuwa ni kwa muda tu mchache, tena unachafuka. Lakini yeyote atakaye kunywa maji nitakayompa hataona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa chemchemu ya maji ndani yake ikibubujikia uzima wa milele. Sasa hiyo maji ambayo Yesu alikuwa anaongelea, alikuwa anasema ni hiyo neno la uzima.
Na ndio kwa maana Yesu alishangaa kuona mwalimu wa Torati hajaelewa mambo haya. Wewe ni mwalimu unafundisha Torati, bado hujaelewa maji kwa Biblia inamaanisha nini? Na hiyo ni swala ambalo unaweza kuangalia watu wa leo. Mapasta wengi wanasoma Torati, wanasoma Biblia yote, lakini hawajaelewa maji inamaanisha nini. Hiyo kitabu ya Torati kuna unabii fulani ambayo Mungu aliongea hapo zamani akasema kuhusu hiyo maji, na tutasoma hiyo katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 verse 1 to verse 2. Inasema, sikilizeni enyi mbingu, nanyi nami nitasema, na dunia na isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu na yaanguke kama mvua, maneno yangu yadondoke kama umande, kama manyunyu juu ya majani mapya, kama mvua kubwa juu ya majani mabichi. Unaona, hapa ilikuwa ni unabii ambao Mungu alikuwa akiongea akisema, maneno yangu yamwagike kama mvua juu ya majani mabichi. Mvua ni maji ambayo inamwangika juu ya majani mabichi. Sasa majani mabichi ni nini? Majani mabichi ni sisi wanadamu. Sisi ndiyo hayo majani mabichi ambayo inaongelewa hapo, na tutaona hayo katika kitabu ya waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza mstari wa 23 mpaka 24. Inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Unaona, tungali tunaongea juu ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali isiyoharibika. Kwa maana wanadamu wote ni kama majani. Naona pale walisema neno la Mungu ni kama mvua ambayo inamwangika juu ya majani mabichi. Sasa hapa Petro anatuambia kwa kuwa wanadamu wote ni kama majani, na mvua na kuzaliwa mara ya pili ni wakati huo mvua unamwagika juu ya hayo majani, yani juu yetu. Ndio wakati sisi tunazaliwa mara ya pili. Acha niendelee na kusoma. Na utukufu wao, yani wanadamu wote, ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua huanguka, bali neno la Bwana hudumu milele. Hiyo maji sasa ambayo inapatia hii mwili wetu uzima inadumu milele. Tuendelee kusoma katika kitabu ya Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Kila kipawa kilicho chema na kila zawadi iliyo kamilifu hutoka juu, hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli. Unaona? Ili tuwe kama limbiko la viumbe vyake. Yaani Mungu Baba ametuzaa kwa neno la kweli. Sasa kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kupitia neno la kweli. Sio kwenda kuwekwa ndani ya maji alafu wanakutoa. Hapana. Kuzaliwa kwa kweli ndani ya Roho ni kuzaliwa kupitia neno la kweli.
Na ndio kwa maana ukiendelea kusoma katika kitabu ya Yohana mstari wake wa 15 sura yake ya 3, Yesu alikuwa anahakikisha haya mambo akiwaambia, sasa nyinyi ni safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Yaani hiyo neno ambayo Yesu alikuwa anaambia wa mitume ndiyo lilikuwa linawasafisha, na aliwaambia, lakini kuna mmoja wenu ambaye bado yeye hajasafishwa, yaani ilikuwa ni Yuda. Lakini hao wengine wa mitume walikuwa wameisha safishwa tayari. Yesu anasema sasa nyinyi ni safi kwa sababu ya neno, si kwa sababu ya maji ambayo wamenawa hapo, ama si kwa sababu wamebatizwa kwa hiyo maji ya kawaida H2O, lakini ni kwa sababu ya neno ndiyo wamesafishwa. Na tukiangalia vizuri, unaona kwamba watumishi wa Bwana wetu Yesu walipokea ubatizo wa Roho kupitia neno mbele ya kupokea vipawa vya Roho. Walipokea kwanza ubatizo wa Roho, na walipopokea ubatizo wa Roho hawakuongea kwa lugha, hawakulalamika, hawakushout. Kwanza hata huyo Petro alirudi kwenda tena kuroa samaki, na alikuwa ameshabatizwa kwa ubatizo wa Roho, yaani alikuwa amesha be born again. Tunasoma hayo katika kitabu ya Yohana sura yake ya 20 sura ya 22, ambayo inatuambia kwamba naye alipokwisha kusema hayo akawapulizia na kuwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Aliwapulizia hapo na akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Walibatizwa kwa Roho, walibatizwa mara ya kwanza. Hapo ni kabla waende kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu, walikuwa wameshabatizwa kwanza kupitia neno la Yesu Kristo. Na kwa kukamilisha haya ambayo mimi ninaongea, naomba tufungue vitabu vyetu katika kitabu ya Ezekieli 36 verse 25 to 27. Inasema nini? Nitawamwagia maji safi juu yenu, nanyi mtakuwa safi. Nitawasafisha na uchafu wenu wote na sanamu zenu zote. Nitatia ndani yenu moyo mpya, nami nitaitia roho mpya ndani yenu. Nitaondoa moyo wa jiwe ndani ya miili wenu na kuwapa moyo wa nyama. Nitatia roho yangu ndani yenu na kuwawezesha kufuata amri zangu na kuzishika sheria zangu. Uwezo ambao sisi wa Kristo tunapewa ya kushinda dhambi si kwa nguvu zetu, bali ni wakati unapokea Roho Mtakatifu, wakati unazaliwa mara ya pili. Yeye Mungu anasema nitaweka roho yangu ndani mwenu, na ni huyo roho ambaye anakaa ndani mwako ndiye anakupatia nguvu ya kushinda tamaa ya dhambi. Ni yeye atatoa kiu ya dhambi. Sababu gani wengi wanakuwa wanamwekwa ndani ya maji, lakini akitoka hapo bado angali na tamaa ya dhambi? Ni sababu mafundisho ambao ulipewa kabla wewe uwekwe ndani ya maji haikuwa mafundisho ya kweli. Na wakati Biblia inatuambia nitatia ndani yenu moyo mpya, yaani mtakuwa ni mawazo mapya ndani mwako. Yesu anatubadilisha kupitia mawazo ambao sisi tunayapata kutoka kwake. Na hiyo moyo wa jiwe maana yake ni nini? Maana yake ni moyo usiotahiriwa. Kama wewe bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, na yeye hajakupa maisha yake, wewe bado moyo wako hujatahiriwa. Sasa ukienda kubatizwa ndani ya maji na bado, nitarudilia tena hii kitabu ya Ezekiel 36 verse 25 to 27 ambayo inatuambia, Nitamwaga maji safi juu yenu. And kumbukeni, tunapoongea maji ni neno la Mungu. Sasa wakati Yesu alikuwa anaona huyo mwalimu wa sheria hajatambua bado maji inamaanisha nini, Yesu alishangaa sana. Na hiyo hata na wewe msikilizaji, najua kwa saa hizi ndio ya kwanza unasikia neno hili. Si mafundisho ya mupya, hii ni mafundisho ambayo iko hapo kwenye Biblia, lakini siri za ufalme wa mbingu zimepewa kwa watu fulani, si za watu wote. Na Mungu amepatia wale wadogo, wale watoto wadogo, ndio Mungu amefunulia haya ambayo tunayoongea. Basi unajua pengine umeshabatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu, lakini je, mbele ubatizwe kwa maji mengi, ulibatizwa kiroho? Injili gani ambayo wewe ulisikia? Acha niendeleshe hii somo letu. Tukisoma hapo, nitawamwagia maji safi juu yenu, nanyi mtakuwa safi. Nitawasafisha na uchafu wenu wote na sanamu zenu zote. Je, wakikuweka ndani ya maji kubatizwa kwa maji mengi, hiyo inakusafisha dhambi zako za kuabudu sanamu? Sababu watu wengi leo ni wanaabudu sanamu. Si tu hiyo sanamu ya kuchongwa, lakini ukiangalia kawaida, kama unaenda hapo mitandani unakuta kuna watu ambao wana work out too much. Watu ambao wanakula good diet, wanaongea wakisema ni hii ndio inanifanya mimi niishi for longevity. Ni hii ndio itanifanya mimi niishi maisha marefu, nikila vizuri, nikienda ku workout. Lakini unasahau kwamba pumzi ya mwanadamu aishikaye ni Mungu Baba. Kama yeye akitoa hiyo pumzi, sio wewe tena utaenda kujimu. Sasa wanaanza kuabudu viumbe kuliko wamwabudu Muumba. Wakati yote una substitute nguvu za Mungu kwa kupatia credit chakula mzuri, gym mzuri, hapo uko unaabudu sanamu. Si tu yale ambayo tunaona kwa Wakatoliki wakifanya. Acha tuendelee. Yesu anasema, Mungu anasema, nitatia ndani yenu moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nitaondoa moyo wa jiwe ndani ya miili yenu na kuwapa moyo wa nyama. Nitatia roho yangu ndani yenu na kuwawezesha kufuata amri zangu na kuzishika sheria zangu. Hapa wakati tunaona jiwe, moyo wa jiwe, inamaanisha kama nilivyoongea hapo, ni moyo usiotahiriwa. Yaani wewe ambaye umeingia, umefata mafundisho ya wapagani, umefata mafundisho ya watu ambao sio watumishi wa Mungu, wamefanya hiyo moyo wako imekuwa mgumu. Wakati unasikia neno la Mungu, bado hiyo moyo wako unakuwa mgumu kulipokea, sababu moyo wako bado haujatahiriwa. Mafundisho ya wanabii wa uongo yamejaa ndani mwako, mpaka wakati neno la Mungu linakuja, wewe roho yako ingali na nguvu, inakataa, inasema hapana, hii sio neno la Mungu. Umekaa na moyo wa jiwe ndani mwako. Tukisoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 13 mstari wake wa 20 nasema, mbegu iliyopandwa kwenye mawe ni mtu yule ambaye hulisikia neno na kulipokea mara moja kwa furaha, lakini kwa kuwa hana mizizi ndani yake, neno hilo hukaa kwa muda mfupi. Na inapotokea dhiki au mateso kwa ajili ya hilo neno, yeye mara moja huanguka.
Ndio kwa maana unakuta unasikia neno la kweli, unasikia mafundisho ya kweli, lakini halikai ndani ya kichwa chako. Wakati tunaongelea moyo, tunaongea kichwa chako ambayo inasikia. Tukiendelea nasema mbegu iliyopandwa katika miiba ni yule mtu aliyesikia neno la mahangaiko, aliyesikia neno na mahangaiko ya maisha haya na anasa za mali huzisonga lile neno na kulifanya lisizae matunda. Yaani wewe unapata neno la Mungu, lakini ukienda kazini uko unahangaika, nitafanya vivi, nitafanya hivi, ile neno halina tena nafasi ndani mwako, sababu linasongwa na anasa za dunia. Yesu anatafuta kupanda mbegu yake, neno lake, katika udongo ambayo hauna hiyo uchafu wote. Ndio kwa maana ukitizama ndani ya mahubiri, ndani ya Injili, unakuta wale watu wenye dhambi, wale watu ambao walikuwa wanaitwa washarati, walevi, wakunywa pombe, wakati Yesu alikuwa anawahubiria, walikuwa wanasikia bila mabishano. Lakini akienda kwa Wafarisayo, wale ambao wameshajazwa na mafundisho ya huku na huku, mafundisho za sheria, unapasha kufanya hivi, haupashe kufanya hivi, hao ndio Yesu alikuwa anadili nao mpaka anashindwa. Na kwa dunia ya leo nasema mimi afadhali ni deal na mapepo kuliko kudeal na watu kama ambao ni Wafarisayo. Sababu mapepo ukisema kwa jina la Yesu watakutii na wataondoka. Lakini hao watu ambao wamesha pata hizo mafundisho kama za Wafarisayo, hao ni watu ambao iko wako wagumu sana, yani wana hiyo moyo ya mawe. Na kama hata neno unakuja unahubiri neno la kweli, inakuwa kama ni maji tu yakianguka juu ya mawe, hayabadilishe hiyo mawe. Neno la Mungu ndilo maji ya uzima, na ni Yesu yeye ndiye anafanya hiyo kazi. Sababu tukisoma pia katika kitabu ya Yohana sura yake ya 13 mstari wa 10, Yesu akawaambia, aliyeoga hana haja ya kunawa ila miguu tu, naye yu safi kabisa, nanyi ni safi, lakini si wote. Kwa nini Yesu aliongea haya? Sababu Yesu alikuwa anasukua miguu ya watumishi wake. Wakati alifika kwa Petro, Petro akasema, hapana, mimi usinisukue miguu, usukue pia na mikono na kichwa. Yesu akamwambia, hapana Petro, wewe hujaelewa, wewe yu safi, mwili wako uko safi kwa sababu ya neno langu. Mimi nafanya haya kukuonesha kwamba wakati unapotembea siku day by day, unakuwa unapata uchafu kwa miguu yako, na mimi nitakuosha miguu ya unamaanisha kusamehewa. Na Biblia inatuambia pia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 9 inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yaani sasa kama wewe umeshakuwa safi kama vile mwanadamu, umeshaokoka kupitia neno la Mungu, lakini kwa maisha yako unaendelea kufanya yale ambayo hayafurahishi mbele ya Mungu, ndio kwa maana unahitajika kutubu. Inahitajika kuambia Mungu akusamehe. Ndiyo Injili na maana ya neno la Mungu hii. Tukisoma pia katika kitabu ya Yohana sura yake ya 17 kuanzia mstari wa 17 mpaka 18, tunaona tukiangalia pale hapo kale watu walikuwa wanaambiwa mjitakase, Mujisafishe, yaani ukifanya dhambi ama uligusa mtu ambaye alikuwa amekufa, itabidi uende ukanawe maji ya kawaida na usubiri karibuni siku yote, after magharibi ikifika ndo wewe unahesabika kuwa haki. Kama ulilala na mwanamke ambaye bado iko anatoka damu, wewe sasa itabidi kujisafisha ukanawe maji ya kawaida. Hii yote ilikuwa ni mifano, sababu wanatuambia Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya, lakini yote yamepata nafasi ndani ya Yesu. Sasa kama hujaelewa hiyo maji ambao walikuwa wanajisafisha hapo ndani ya Agano la Kale ilikuwa inamaanisha nini, kivuli chake ni nini, utakuwa unaendelea kubatiza watu kwa maji ukiwaza hapo uko unawasafisha dhambi zao, ijapokuwa hapana, umekosea. Sababu katika kitabu ya waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 3 mstari wa 21 anasema maji haya ni mfano wa ubatizo unao waokoa ninyi sasa pia, si kuondoa uchafu wa mili, bali ni ahadi ya dhamiri safi kwa Mungu kwa kufuatana kwa kufufuka kwa Yesu Kristo. Yaani si kuondoa uchafu wa mwili kama vile ilivyokuwa wakati wa Agano la Kale. Sema bali ni ahadi ya dhamiri safi kwa Mungu. Sasa sisi hatukatae kubatizwa kwa maji, lakini mbele sisi tukubatizwe kwa maji mengi, inabidi tujue kwanza kama nafsi yako imeshaokolewa, umeshabatizwa kiroho. Ubatizo wa roho unakuja mbele ya ubatizo wa maji ya nje, sababu ubatizo wa roho ni maji ambayo inakusafisha kwanza ndani, alafu nyuma unapata ubatizo wa mwili. Ukiangalia Yesu alikuwa anashindana na hao Wafarisayo, na aliwaambia katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 23, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, kwa maana munasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani mmejaa ulafi na unyang'anyi. Ninyi Mafarisayo vipofu, kwanza safisheni kikombe na sahani kwa ndani, ndipo nje patakuwa safi. Sasa Yesu alikuwa akiwaonesha mfano, nyinyi mko mnabatiza watu kwa nje ndani ya maji, lakini hawa watu hawajabatizwa kwanza ndani mwao, hawajapokea Roho. Mnasafisha kikombe nje, lakini ndani muna mafuta, muna uchafu, muna chuki. Ni watu ambao wasiheshimu wazazi, ni watu ambao wiko na kiburi, hawaheshimu waume zao. Nyinyi mnawabatiza, mnawapatia mavazi meupe, wanafunga kitambaa, lakini Yesu alisema, ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, ninyi wanafiki, mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, ambayo kwa juu yanaonekana maridadi, lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na kila aina ya uchafu. Hali kadhalika, nje ninyi mnaonekana kwa watu kuwa wenye haki, lakini kwa ndani mmejaa unafiki na uovu. Sasa kubatiza kwa maji ya nje haitakase utu wako wa ndani. Ile ambayo inatakikana kwanza ni kubatizwa kwa ndani kwanza, kisha sasa utapata ubatizo wa nje kama vile Petro alivyoongea. Akasema hiyo ubatizo wa nje sio kuondoa uchafu wa mwili, bali ni ahadi ya dhamiri safi kwa Mungu. Yaani is an engagement of a good conscience toward God. Ndiyo ubatizo wa maji. Na hiyo sasa tunakubatiza hapo, maana yake wewe umekufa, Na umefufuka pamoja na Kristo. Yaani kwa ndani ya moyo wako tunajua wewe umevaa Kristo, umevaa neno, umebatizwa ndani ya neno na umetoka ndani ya neno. Hapo wewe uko Mkristo kamili. Hii ndiyo maana ya kubatizwa kwa maji. Ubarikiwe unayenisikia. Kama hujapewa ubatizo huu na kama unafurahia mafundisho haya, endelea kupatia wengine, hata watumishi uwapatie wasikie na wajifunze nao pia kwamba ubatizo sio wa maji peke yake, bali ubatizo unaanza kwa neno. Mbarikiwe. Mimi ni mtumishi Cornerstone. Ukitutafuta utatupata katika Sauti ya Mapinduzi ya Wakristo. Sisi hapo ndio tunapatikana. Mbarikiwe sana. Amen.